Maji, haya maji, haya maji.
Haya maji, haya maji
Kile mtu wetu ama sasa shika kiyeyuke kama chumvi ilivyo maji.
kilichofungwa kwa hii boma yetu, kuanzia sasa, kwa hii maji tunashika kiyeyuke kama chumvi imewekewa ndani ya maji.
Moja.
Haya, haya maji, haya maji, haya maji.
Haya maji, haya maji.
Mzee utaosha mama uso wake, mama utaosha mzee uso wake. Kitu ambacho mko mnataka mfahamu kwa siku ya leo. Unajua na mimi napendanga kuaibisha shetani. Kabla sijarudisha huyu shetani macho yake, nataka ashuhudie msichana wenyu akipata, akifunguliwa, akipata akupata mtoto tena, na atapata. Umenielewa? Na apate bwana. Na kitu ambacho nakueleza sasa hivi, mimi napendanga sana kuaibisha. Umenielewa? Kwa sababu huyu mtu unajua mimi si ati namwacha hivi. Hata akikimbia aseme sasa nakimbia naenda. Akimbia aende hivi. Hata ona mahali anaenda. Nitafunga.
Utafunga.
Ako hapo kwa sababu mimi ndiye ambaye nimefungua na nimefungua kwa sababu ashuhudia yale ambaye anaendelea. Umenielewa? Mami, nataka uweze kuleta chumvi.
Sahi.
Kuleta chumvi na maji kwenye glass. Umenielewa? Na maji kwenye besheni. Umenielewa?
Wewe kimwe ngilasi na kingi. Na kingi mbesenini.
Sasa unataka kumfungua na hiyo maji?
Agete mono.
Nataka kumfungua aweze kupokea na aweze kupokea ile kufungwa alikuwa amefungwa aweze kufunguka.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na nataka kumfungua sasa hivi. Nataka kumfungua, sitaki ile shetani huyu sasa akaa akijua ati nilifunga hawezi fungua. Nataka ashuhudie. Kwa yale ambayo ulifanya maovu. Umesikia? Yatakuhangaisha mpaka. Umesikia? Sasa hata unaangalia chini, hata uangalie chini. Ungeangalia hata kama ungeangalia. Huyu ndiye alikuwa ati baba mkwe wako. Vitu ambavyo unafanya si vitu vya maana. Na vitu hivyo vitakugharimu. Vitakugharimu zaidi. Vitu hivyo vitakugharimu zaidi. Umenielewa? Mzee, naomba tu keti chini, tusubiri ya hii, tusubiri hayo mambo tunataka kufungua kwa sababu
Lakini sasa kila kitu itarudi sawa.
kila kitu itakaa sawa. Mimi nataka kuwafungua na nataka kufanya kitu ambacho nataka kuwafungua.
Mm. Mm.
Mnarudi katika maisha mapya.
Mm.
Sasa ndio mnaenda kuingia katika ile maisha mapya.
Kwa hiyo daktari umeamua ufungue familia ya akina Jane.
Yeah.
Jane Kate.
Yeah. Nataka kufungua familia yao na watarejea katika maisha mapya sasa. Maisha mapya yanaanza.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Kwa sababu mumekaa na huyu msichana wenu pia hapa sana.
Mm.
Na usiumekaa sana hapa.
Mm.
Haujakaa na unaona ni mtu anatakana kuwe kwa ndoa yake.
Mm.
Lakini sasa hivi ataenda kupata ndoa pia naye.
Ameharibiwa hayo hiyo yote.
Ataenda
Oh, kwa hivyo hajaolewa, hajaipata bwana, anakaanga hapa nyumbani.
hajaipata bwana. Yeah.
Oleka.
Mm.
Nakaanga tu hapa nikisaidiana na wazazi.
Okay. Kwa
Mm.
Hayapata bwana.
hivyo daktari amsaidia apate bwana, bwana mzuri.
Mami, naomba ulete na kijiko, nitakuelekeza.
Ah, daktari kweli utakuwa umesaidia hii familia.
Kwa sababu hujaoleka.
Hajaoleka.
Umekaa na wazazi tu hapa tu ukitokomea hapa na hapa na hapa, ukizunguka, ukifanya usafi 1 2 3 na upati bwana, uoleki, umeishi hapa.
Ni ukweli mzee?
Ni kweli. Hajaoleka.
Mm.
Amekosa.
Hata uoni mtu yeyote akikuja kumuita.
Hata mimi nashindwa. Na unajua huwezi uliza mtoto wako kwa nini iliendaje.
Mm.
Huwezi uliza.
Okay. Ako na miaka ngapi?
Ako na miaka 22. Na huyo mtoto wake dada yake mdogo ako na huyo ako na 25, huyo ako na 28, 22. Naona. Na watoto kama hawa ni kama ni wale tu wako na watoto, hata ni wa mabibi za watu hawa.
Mzee, ni kama umechanga. Kitu ambacho nitakueleza mzee, naweza sema hivi, hao ni watoto wako. Unajua pia kuna kwanga na ile confusion katika familia. Na mzee, hii confusion imekuwa mingi kwa sababu ile mambo unajua amepatana nayo leo hajaipatana nayo.
Mm.
Na ndio maana unaona anajaribu kujichanganya kidogo kwa miaka. Huyu ni mtu ako 33, huyu msichana.
Okay.
Na huyu ndio huyu hapa ako na miaka yake tena. Huyu ako na miaka 25, kuelekea 26. Unaelewa?
Ya, naelewa juu hata mimi sometimes ukiuliza mzazi wako miaka anaweza anachanganyikiwa hata
Anachanganya.
Anajichanganyia shinisha hapo.
Mm.
Uko na miaka ngapi juu unajielewa?
35.
35.
Mm.
Kwa hivyo daktari alikuwa sio ame.
Yeah.
Kwanza sasa hivi babangu ameshtuka sana, amepitia mengi, lazima tu achanganyikiwe. Alafu mnaelewa pia
Okay.
Unajua kama watoto umezaa wa kike na waolewi, mzee anashindwa, anaanza kufikiria sana.
miaka.
Hiyo hata anaweza sahau hiyo miaka.
Kwa hivyo wewe uko na ngapi? Wewe jisemee vile dada yako amejisemea tusikie. Uko na miaka ngapi?
Niko na 25 nafika 26 next month.
Okay, exactly.
Nasikia.
Yeah.
Ndio maana nasikia nikiangalia mzee nashindwa na mzee anachanganya kidogo, haelewi, anasema hivi haelewi juu kwa sababu ameshtuka.
Mm.
Unajua pia hii umri yake naye lazima naye itamruhusu kushtuka na akili pia. Unajua ukifika katika umri akili yako inarudi kama
Mm.
Kwa hivyo ako na 35 na hajai olewa.
mtoto kidogo na ajioleka.
Kwa hivyo utamsaidia olewe at least.
Na hata yeye akikaa hivi hapati mtu,
Okay.
Mm.
umeelewa?
Mm.
Hapati mtu. Hata mtu akikuwa na mtu saa msalimie, amwambie nipe namba, atamtongoza saa hii dakika 5 wamekosana.
Mm.
Okay. Ni hivyo.
Umeona?
Kwa hivyo dadangu pia amefungwa daktari.
Sijawahi oleka, niko tu hapa kwetu, sijui tu maisha tu iko, sijielewi kabisa.
Daktari, kwa hivyo dadangu amefungwa.
Dadako amefungwa. Na vitu ambavyo vinaendelea si vitu vya kawaida. Na mimi nitawafungua. Huyu ataoleka. Hata kama atapata mtoto akiwa na, hata kama atapata mtoto akiwa na 36. Yeah. Hamna tatizo, atalea. Mahali Mungu atamruhusu alee mpaka mahali atafika.
Ndio.
Mungu ndiye ana mipango yake.
Yeah, before juu bado hajafika menopause.
Yeah. Yeah.
Menopause ni 45. So ako na 10 years to go at least za kuzaa kama ni tutatu ama tuwili akifuatanisha.
Yeah. Yeah. Za kuzaa. Yeah, hata kama utazaa watoto wawili watatu, mambo yatasonga mbele. Mami, naomba maji mengine hapa kwa sababu umeleta maji kidogo sana. Na nataka nikueleze wewe ndiye ambao utaifanya ya kitu ambacho mimi nakueleza. Leta maji mengine.
Kamtoto naona kako safe. Naona Seba anapenda kamtoto kake tu ni kushika shika kamtoto kidogo.
Mm. Kako ndani. Mm.
Hata wako sasa utaona kakake kakiwa ndani. Najua mzee utafurahia sana.
Okay. Nitafurahia sana.
Baba na waahidi nitawaletea wajukuu.
Mzee utafurahia.
Mm.
Na wale watu ambao utapata katika ile boma lako wakati nafungua, si watu kama wapuuzi kama huyu jamaa ambao unamuona hapa.
Mm. Okay.
Si watu kama hawa.
Mhm.
Watu ambao utapata sasa hivi nikifungua, watu ambao wako na akili zao timamu na watu ambao watakuja kuinua familia yako tena.
Mhm. Mm. Mhm.
Yeah, watu ambao watakuja kuinua familia yako tena.
Waiboost, waiboost iwe.
Umeelewa?
Mm.
Wakishainua familia yako na we maisha yako yatakuwa yanabadilika kutoka hapo.
Mhm. Mhm.
Na kutoka sasa hivi unakanyaga hatua nyingine.
Mhm.
Umeelewa mzee?
Mhm.
Kitu ambacho mimi nitakwambia, usiwe na wasiwasi kutoka sasa.
Mhm. Mhm.
Watu ambao wanakuja hapa si watu wa ushirikina.
Mhm.
Ni watu ambao watakuwa wameelekezwa, watu wa maana katika boma lako.
Okay.
Usione boma lako likiwa hivyo unajidharau.
Mhm.
Hapana. Usione ukiletewa chumvi kitoshana kitu kidogo hivi unajidharau.
Mhm.
Hapana. Kuanzia leo na kesho maisha yako yanabadilika upya.
Mhm. Mhm.
Na unakanyaga hatua zingine karibu 5 ya hii ambayo ulikuwa umesimama.
Mhm. Eh.
Unakanyaga hatua 5 kutoka sasa hivi.
Mhm.
Amen.
Na ndio sasa hivi unaanza kubadilika.
Okay.
Mimi unajua huwa sielezi kitu na nikikwambia ati ni saa ngapi na ni dakika ngapi.
Mhm.
Kuanzia sasa hivi unakanyaga hatua zingine.
Sasa hivi. Asante.
Nataka uweze kukuja hapa mami, ndio tuweze kutengeneza familia yako na naomba ungenijaza kikombe kingine kwa sababu kuna vile nataka kufanya maelekezo. Kikombe ambacho hakina chochote.
Mm.
Mzee, kitu ambacho nitakwambia.
Mm. Mhm.
Unajua kuna kitu ambacho kinaweza kuja katika familia yako ama katika maisha yako kikakuwa kitu ambacho ni kikwazo na kikurudishe nyuma, kama huyu mwanaume ambaye unaona hapa.
Mhm. Si ndio? Mhm.
Na pia kuna sababu ambapo Mungu aliweza kunielekeza niweze kufika katika boma hili.
Mm.
Na unajua wakati msichana wangu aliweza kuniambia nikuje mahali hapa, nilifika katika boma hili na nikasema lazima nitafika hapa kwa sababu nilikuwa nishaangalia katika kioo changu na nikaona vile mambo ilivyoendelea.
Mhm. Mm.
Umenielewa? Na nikajua kuna tatizo.
Mm.
Na nikajua kuna tatizo. Wakati nilikuwa pale, huyu msichana wangu afahamu kuwa nilikuwa nishawaona.
Mhm.
Nilishawaona zamani sana. Hata huyu nilikuwa nishaona na nikagundua tatizo lake.
Okay.
Kitu ambacho nitaka nikueleze.
Okay.
Unanielewa?
Mm.
Na kwa sababu ya nini nimeweza kufika mahali hapa na kufanya hii kazi?
Na kwa sababu ya nini nimeweza kukuja mpaka na nikaona tatizo lenyu? Kwa sababu msichana wako alifuata masharti ambayo nilimuelekeza kutoka mwanzo hadi mwisho. Ukimwambia inahitajika fungwa, anafanya vile inaelekezwa. Akiambiwa inahitajika dhabihu, anafanya vile anaelekezwa. Unaelewa? Na akiambiwa kila ambacho anaambiwa anakifuata. Umenielewa? Alifuata kila maelekezo. Umenielewa?
Ndio.
Inahitajika kufanyika kitu fulani hivi na hivi, anafuata. Na ndio unaona kazi inakuwa rahisi. Kuanzia sasa hivi, si ati utakaa sana mzee. Nyumba ambayo unasimamisha hapa ni nyumba utakuwa unaangalia mwenyewe unafurahia. Si ati ujidharau useme sasa wewe umezeeka unaenda kutoka dunia hii. Hapana mzee. Yeah. Si ati ujidharau unatoka dunia hii.
Fanya kazi.
Unajenga nyumba ingine hapa kwa miezi.
Fanya kazi yako.
Na hata miezi 3 itakuwa imefika, utakuwa umejenga nyumba nyingine.
Okay.
Nyumba ya maana, nyumba ambayo ya furaha.
Okay.
Nyumba ambayo wewe mwenyewe utakuwa unaingia hivi, hata mtu akiingia na kiatu ndani, unasikia hapana, huyo mtu anakukera. Yaani ni furaha iliyoje. Sasa ndio kitu ambacho nakwambia utarajie.
Okay.
Kuanzia sasa hivi utatengeneza hapa boma lako, utakuwa unaoga na maji kutoka juu ya.
Nitafurahi sana. Nitafurahi sana.
Amen.
Unasikia?
Nitafurahi, nitafurahi.
Utakuwa unaoga na maji ambayo yanatoka juu.
Nitafurahi. Nitafurahi sana daktari.
Unachagua mwenyewe unataka kuchagua maji moto ama baridi.
Nitafurahi daktari.
Unanielewa?
Hiyo na Mungu abariki hiyo maneno ni mzuri.
Na ndivyo utakuwa inakuwa inaelekezwa. Hiyo ni lazima Mungu ashabariki.
Ifanyike, ifanyike.
Na ukisikia nimenena, Mungu ashabariki.
Okay.
Umesikia? Ndio nakueleza hivyo. Wewe mwenyewe utakuwa unaenda tu na sabuni tu na kitu cha kujisugua. Unafinya pale maji yanatoka.
Okay.
Na imeanza sasa hivi.
Okay.
Wajukuu wako wataingia kwa boma lako.
Okay.
Umeelewa? Yeah. Yule ambaye alikuwa kizuizi, mtu ambaye anafanya familia yako inayumba yumba, sasa hivi anaenda kutoka. Na ameondoka na anaondoka kabisa. Na hata angalia nyuma kabisa. Na atasahau njia ambayo alikuwa anaionea.
Atakutangulia.
Ataenda.
Atakutangulia ukienda atakuwa mbele.
Atakuwa ashaenda.
Okay.
Nimekueleza hivyo.
Okay.
Kuanzia sasa hivi. Ninapotoka katika boma hili, kuna mtu ambaye atakuja hapa. Na huyo ndiye atakuwa fundi ambaye utakuwa anapima mahali unajenga nyumba lako.
Okay.
Umeelewa? Na si ati ni kitu ambacho ninakwambia ambacho unaona ni kama ni kitu ambacho kimekuja na ni kitu ambacho nimekuelekezea.
Si kitu ameujiza.
Vile nimenena sasa hivi ndivyo itakuwa.
Okay.
Yeah.
Si kitu ameujiza.
Umeelewa?
Unajua mimi tutaka kitu ameujiza.
Wewe usiwe na wasiwasi.
Okay.
Ya, mimi nitafanya vile kazi yangu iko na utaona.
Sawa. Nitafurahi. Nitafurahi.
Wewe ni kitu ambacho utaandaa ni ile kutatoa hivi vitu ambavyo umejenga mahali hapa. Utatoa hizi vitu zako ili ufanye nyumba yako nzuri ijengwe, ukae nyumba nzuri, uame pale, kama ile utaifanya jikoni ama utaifanya vile unataka, lakini wewe utaingia katika nyumba ya maana.
Okay.
Umeelewa? Kutoka sasa hivi katika boma hili.
Asante.
Na itabarikiwa kuanzia sasa hivi.
Okay. Okay.
Ninangoja msichana wangu aniambie, daktari, nimefungua nyumba, nyumba imeshafungua. Mimi nitakuja na nitakuja kubariki nyumba.
Okay. Okay.
Usiwe na wasiwasi.
Daktari, utakuwepo tukifungua nyumba.
Haina tatizo, mimi sina tatizo.
Lazima akuite uitwe. Lazima uitwe ukuje.
Hamna tatizo. Na ndivyo ninawaelekeza. Umenielewa? Kuanzia sasa hivi.
Okay.
Msichana wangu, yale ambaye nimenena ndivyo nimeelekezwa.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Sasa mami, nataka ukuje upande huu. Mami, nataka ushike hayo maji. Mzee njoo. Mzee, chukua hii chumvi na hicho kijiko. Nataka uweke vijiko 7 vya chumvi.
Sawa.
Yeah. Uhesabu moja na sauti ya juu.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Umesema? 7 ndio hii.
Haya, yaweke hiyo chumvi chini mzee. Utaona hiyo maji ambayo vile mmeyashika hivyo. Nataka mtasema haya maneno. Mzee, mtashika haya maji na mikono miwili. Mtaeleza kitu ambacho ninawaeleza. Na sitarudia. Kitu ambacho ninakwambia, nataka ushike kwa makini na ushike kwa makini zaidi. Na unisikize taratibu. Mtaita haya maji, haya maji, haya maji mara 3.
Haya maji, haya.
Subiri kwanza, nataka niwaeleze ili mtafuata. Msifuate vile mimi nasema. Msikize vile mimi nasema, alafu nyinyi mtasema baadaye. Mnasikiza? Haya maji, haya maji, haya maji. Kuanzia sasa hivi tunapotumia haya maji, kuanzia sasa hivi, kile ambacho kimefungwa katika maisha yetu, kile ambacho kimefunga maisha yetu kupitia haya maji, Na kiyeyuke vile hivyo chumvi ilivyoyeyuka ndani ya haya maji. Utasema hivyo, utasema mara 7. Yeah.
Haya maji, haya maji, haya maji.
Daktari, naomba useme wakirudia. Unaelewa wazazi wangu
Unajua mimi ndio nilivyo nielekezwa na kazi. Unajua siwezi fanya kazi kutumia akili. Nafanya kazi kulingana vile nimeelekezwa na kazi.
Umesema mingi, nikasahau.
Najua narudia mara ya mwisho, mara ya tatu sitarudia. Yeah. Sitarudia mara ya tatu. Hii ni mara ya mwisho. Haya maji, haya maji, haya maji.
Haya maji, haya maji.
Nataka munisikize, msirudie vile mimi nasema. Nataka mseme nyinyi wenyewe mkiwa wawili. Haya maji, haya maji, haya maji. Umesikia? Utaita mara tatu maji. Kuanzia sasa hivi ninapotumia haya maji, kile ambacho kimefunga maisha yetu, kile ambacho kimetumiwa kufunga maisha yetu, kuanzia sasa hivi kiondoke kupitia vile chumvi ilivyoyeyuka ndani ya haya maji.
Haya maji, haya maji, haya maji. Kile
kilichofungwa kwa hii boma
yetu ama
ya sasa kwa hii maji tunashika
shika kiyeyuke kama chumvi
chumvi imewekewa ndani ya maji.
Moja.
Haya maji,
haya maji, haya maji. Kile
kitu kilifungwa kutoka nyumba yetu, nataka kuwe kama hii chumvi iko ndani ya maji.
Kiyeyuke kama chumvi iko ndani ya maji. Haya maji, haya maji.
Mnasema mbili, mnasema tatu, mkiendanga hivyo, mkizungumza hivyo mnasema moja, mbili,
mko sawa. Sasa ukimaliza kuyasema unasema moja. Ukimaliza ya pili unasema mbili, mpaka ufike mara 7. Umeelewa?
Haya maji,
haya maji, haya maji.
Nataka
ile kitu kiliofunga hii boma yetu kiyeyuke kama hii chumvi tunaweka ndani ya maji. Haya maji, haya maji, haya maji, haya maji.
Tunataka ile kitu imefungwa kwa boma yetu iyeyuke kama
hii chumvi tumeweka ndani ya maji. Haya maji,
haya maji.
Kila kitu kinafunga hii ngoma yetu kiyeyuke kama hii chumvi tuliweka ndani ya maji.
5.
Haya maji, haya maji.
Kila kitu kinafunga hii ngoma yetu kiyeyuke kama chumvi tumeweka ndani ya maji.
Haya maji.
Mjasema 6. Nataka mseme kwenye kinywa chenyu.
Yeah. 6. Hiyo ni ya 6.
Haya.
Haya maji,
haya maji. Ile kitu kimefunga hii ngoma yetu
nataka
kiyeyuke kama hii chumvi maji, maji iliyowekwa ndani ya maji.
ndani ya Haya maji, haya maji.
7.
Inaishia 7.
Sasa haya maji vile yako hivi, mikono yenu miwili ishike. Mkono wako mmoja, mkono ambaye mnasalamiana nao, mkono wa amani.
Ndio huyo.
Haya, teremsha kwenye maji. Yaeke sikorogeni kwenye maji. Haya. Mzee utaosha mama uso wake, mama utaosha mzee uso wake. Tunamosha mara 7.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Haya, weka hayo maji chini. Naomba mketi.
Sawa.
Njoo hapa. Chukua chumvi. Hiyo kiasi ambacho nimekupimia ikiwa 7. Weke kwenye kikombe.
1, 2, 3, Nne, tano,